Tanzania Taifa Stars siku ya jana majira ya saa 11 jioni ilianza safari ya kuelekea kule Congo DRC kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa tatu. Ni mchezo wa kufuzu fainali za AFCON ambazo zitafanyika 2025 mwakani nchini Morocco. Tanzania tuko katika kundi H, DRC Congo anaongoza kundi hilo akiwa na michezo miwili akiwa na alama zote 6. Lakini Tanzania tukiwa katika nafasi ya pili, tunafahamu tuliweza kutoa sare hapa nyumbani Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Ethiopia. Tukasafiri mpaka Guinea, tukaenda tukawafurusha, tukawafunga bao 2-1 Ethiopia, tukakusanya tukawa tuna alama 4, lakini Guinea wao wana alama 1, halikadhalika Ethiopia wana alama 1, wakati Guinea hawana alama hata moja. Tunaelekea kwenye huo mchezo. Ni mchezo ambao unaweza ukasema ni wa majirani, lakini ni mchezo mgumu sana kwa Tanzania. Ingawa siku za hivi karibuni tumekutana nao ni kama tumetai, yani kama tumeendana sana kwa vitu vingi tangu tumeanza kukutana. Tunaenda kukutana kesho, kwa maana ya tarehe 10 tunaenda kukutana mara ya 6. Mara 5 ambao tumekutana ni kama tumegawana, hakuna underdog sana kwenye form za timu zote mbili kulingana na rekodi ya mechi 5 hizi zilizopita. Lakini unaweza ukitazama kikosi kinachounda ama wachezaji wanaounda timu ya taifa ya Kongo, inawezekana usipeleke timu uwanjani. Wana wachezaji ambao wamejaa ligi kuu Ufaransa, Ligue 1, lakini wachezaji wamejaa Bundesliga Ujerumani, wachezaji wamejaa EPL, unaotajwa kina Masuaku, West Ham United wanapiga vizuri sana. Brentford yuko pale mwamba anaitwa Wissa, piga boli nzuri sana. Kuna wachezaji wengi sana hapa tuliowataja, wakina Mesha Kielia, wachezaji wa loko wa ndani hao kina Henock Inonga, wakina Fiston Kalala Mayele, hawa hatujawataja. Dhidi ya sisi Tanzania ambayo icon yetu ni Mbwana Samatta ambaye yeye ndo anacheza soka la juu zaidi. Sasa ukiangalia jinsi ambavyo wanacheza DRC Congo, pamoja na kuwa wana hawa wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wana quality kubwa, kitu ambacho kinawasumbua ni kitu kimoja tu. Wanasema kwamba timu ikiwa na mastaa wengi maana yake inakosa balance, yani kiufundi timu inakuwa haina balance. Kongo jinsi ambavyo wanacheza hata kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Guinea, unaona kabisa ni Guinea ambao walikuwa wana uwezekano mkubwa wa kupata matokeo mbele ya Kongo, lakini Guinea walikuwa na wachezaji walio wengi ni wa kawaida, hawana majina makubwa kama ilivyo kwa Kongo. Kongo tumekuja kuwaona wakicheza na Ethiopia katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Ethiopia ni anatumia uwanja kama uwanja wake nyumbani, ndo tuliona Kongo imetana kwa uzuri kabisa, lakini kinachoisumbua Kongo ni wachezaji kutokujitoa uwanjani, yani wanatumikia ustaa unakuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo tukitumia advantage hiyo pengine tukavuna lolote, na ni vyema zaidi tukakusanya hata hiyo alama moja kisha tukarejea nyumbani Oktoba 15, kwa sababu hizi mechi ni back to back. Tukirejea tukakusanya alama tatu, maana yake tutajiwekea mazingira mazuri sana ya kuqualify. Mbwana Samatta amekuwa akipewa malalamiko mengi sana, lakini kimsingi huyu ni mchezaji mmoja mkubwa katika nchi ya Tanzania ambaye yeye ndiye ambaye analipwa ama anacheza soka la kulipwa. Ni Mtanzania wa kwanza kwenda kucheza ligi ya England pale EPL. Kwa hiyo timu yoyote ya taifa inapokuja kucheza na Taifa Stars, macho na masikio ya wachezaji, benchi la ufundi la opponent ni kwa Mbwana Samatta, kwa sababu yeye ndo mchezaji wa kuchungwa, mchezaji hatari ambaye amefundishwa na makocha wakubwa wakubwa. Aston Villa tunafahamu Unai Emery pamoja na makocha wengine, ni moja kati ya timu ambazo zina profile kubwa nchini England EPL, lakini yeye Mbwana Samatta leo aishai kucheza pale na Champions League amecheza. Nakumbuka alifunga timu yangu, mimi ni mshabiki ulialia wa Liverpool, aliwahi kutupiga goli la utosi. Kwa ni rahisi sana yeye kufanyia tight marking, na tunaona hata kwa nani Mohamed Salah dhidi ya timu ya taifa ya Misri the same ni vivyo hivyo. Kwa hiyo tusimbebeshe sana mizigo Mbwana Samatta, isipokuwa kukabwa kwake yeye na watu zaidi ya mmoja, manake inatengeneza space kwa wachezaji wengine ambao watakuwa wanacheza free. Kwa hiyo kesho majira ya saa 1 kamili za usiku tutakuwa dimbani pale Kisa cha Kongo.
Sawa.
Tuna yes.
Katika mzani hapo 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 hapo. Katika mzani wa tunawekaje katika 100. Katika 100, katika mzani wa 100
Ndio maana nilikuwa nataka
Ebana
tuna Tanzania na wao kwa Kongo, bakongole balo bakope muninga te.
Ebana kabisa ebana, 70%
Bakongole
Wana uhakika wa kushinda wakati 30 pekee. 20 tunawapa Tanzania, wakati 10 zinabaki ya kuwasare.
Za Mungu.
Kwa sababu gani? Kongo, DRC Congo wamekwisha gundua kwamba Stars ni hatari zaidi ya Huawei.
Mimi nimekuelewa Momo, nilikuwa swali langu dogo tu kushanambia 70% za Kongo, 20 za Stars, 10 unamwachia mwenyewe Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa.
Allahu ya'lam.
Kabisa.
Yaani wewe umeshajitoa kwamba umo mchanga pwani huyu. Twende.